Fahamu, toba haikubaliki mpaka umwendee mwenyewe. Mafahamu, mimi nimetoka kuchukua mali yako, mafahamu, unihalalishia, nirudishia mwenyewe, mrudishie mwenyewe mali yako, si ya haki. Kwa hivyo toba ile kwa kutubia kwa Mwenyezi Mungu, nimejuta, sitafanya tena, sitamchukulia tena mali yake, hamna masala. Bado ujute, lakini uende, mfahamu, akukubalie au mrudishie mwenyewe haki yake. Umemsengenya, toba yako ni kwenda kumwambia mimi nimekusengenya, nimekusema, nisamehe. Nafikiri tumeambiana na umemvunjia mtu heshima yake, nafahamu ezi yake, basi ni lazima haikubaliwi toba hiyo yako mpaka umwendee, umweleze, umwambie. Tumefahamiana eh? Wadhahi, tumefahamiana vizuri eh? Haya, tunaingia katika aya yetu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina, enyi ambao kwamba amanu, mmezoamini, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghu ilayhi, mutafute kwake huyo Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilayhi, mutafute kwake alwasila, mafahamu, mafungamano wazi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano, tafute mafungamano baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajahidu, mpigane jihadi, fi sabilihi, katika njia yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, nafikiri la'allakum tuflihun, ni hakika mkifanya hivyo kwa uhakika. Laala, mafahamu, wakati mwingine litaraji, mafahamu, lakini wakati mwingine kwa litahqiqi, mafahamu, kama hapa la'allakum, mafahamu, tuflihun, mafahamu, ni hakika mkifanya hayo basi mtafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa aslu la'alla, asli yake fi wad'i litaraji, mafahamu, ni kutarajia, henda likafanyika vile, henda likafanyika kile, lakini henda likatumika kwa njia ya uhakika. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi na kutarajia, au wakati mwingine hutumika liajili, liajili la'allakum, ikaja kwa maana ya ajili pia. Mfahamu, la'allakum tattaqun, liajlikum, mfahamu, kwa ajili yenu mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum liajlikum tattaqun, kwa ajili yenu nyinyi mpate kumwogopa, imewekwa siyam, mafahamu, ili mpate kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tumefahamiana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghu, mutafute, ilaihi, kwake kwa Mwenyezi Mungu, mutafute kwake Mwenyezi Mungu alwasila, mafungamano. Mfahamu, kullu ma yataqarrabu ila Allah fa huwa alwasila, kila ambacho kwamba chenye kukurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Mwenyezi Mungu inaitwa alwasila. Mafahamu, wajahidu fi sabili, kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuko katika masala matatu. Kwanza ittaqullah, pili wabtaghu ilayhi alwasila, tatu wajahidu fi sabili. Masala ni matatu tulionayo hapa. Kwa hivyo ittaqullah, kama tumezieleza, ittaqullah, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makhafata, kumhofu Mwenyezi Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo tulizoelezea, usiyafanyeni hayo, mafahamu, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafanyia mambo ambayo kwamba asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na miongoni mwayo ni hayo ya kuleta nini, kwamba vurugu katika ulimwengu, kuondosha amani, kuondosha salama. Wakati tusifanyeni vitu kama hizi, na tuweza kueleza kwamba itaqullaha, kwamba muhimu wake ahami ni huko kuepuka kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa maana yake kuepuka yale makatazo.
Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa kama tulivyofahamisha, tunarudia tena kwamba ataqwa, mafahamu, shatrani, taqwa kumcha Mungu ni sehemu mbili, kuna sehemu ya kufuata, kuna sehemu ya kukataza, mafahamu, ya kukatazika. Mafahamu, kuna sehemu ya kufuata, kuna na sehemu ya kukatazika. Hakikamiliki kimoja kuliko cha pili yake, lazima pande zake zote ziwili. Wanafasiri wanazuoni mambo taqwa Allahi ni fi'li ma amarahu Allah, ni kufanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepuka yale ambayo kwamba aliyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njia ya kukataza kwamba ni aamu zaidi, ndio hayo mafahamu, usifanye maajabu za kuwaswali kumbe jambazi, haina maana. Mafahamu ni jambazi, mafahamu. Na vile tumesahau katika miongoni mwa wajambazi wengine wanazuoni tumesahau siku hizi saukani, mafahamu, sio wale wa nje, hata wale wa ndani panya road pale, mafahamu, yani pia nao ni makutai, wengine wamesema ni makutai atariki panya road nao, mafahamu, wataingia katika masala hayo, wakiua basi na wao watauawa. Tumefahamana, wakichukua mali basi nao watakatwa, mafahamu, wataingia katika hukumu ya kutau atariki. Tumefahamiana vizuri. Au kitishia tishia tu, ukiwa watu kazi yako kutishia tishia, basi na wao pia panya road, mafahamu, watolewe mji kabisa, wapelekwe kwingine, wataingia hukumu kama hii. Wabtaghu ilayhi alwasila, mafahamu, mtake kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa wasila, mafahamu, Allah alqurba, ndio makurubisho kwa Mwenyezi Mungu kwa kule kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa alwasila ametuambia wanazuoni ni kutafuta kile chenye kukurubisha kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni kama sila hii, mafahamu, wasila mibabi sala, mafahamu, mibabi wasala, wasala kwa sine, wasala si waswala, wasala imefika kwa sini. Kiarabu kidogo kiharibu, kishaharibu maana, kishaharibu maana. Kuna waswala na wasala, waswala na wasala. Waswala ni kufika, wasala ni taqarrub ila Allah, mafahamu eh? Ndio maana mibabi wasala, mafahamu, yasilu wasilatan, mafahamu. Ona hapa kidogo fi'il mudhari ya sala inafanana na mudhari yake yasilu. Sala ni kitu kutiririka, kumiminika. Mafahamu, sala yasilu ni kitu kumiminika, ikashuka ndio kimeshimika. Lakini wasala kwa sini ni mafungamano yako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni yapi? Ni yale kwa taa yako. Kule ukifanya taa wewe unakurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu hapa ni katika miongoni wanazuoni wengine wakasema ni katika miongoni ya atawassuli biamalika pia, mafahamu, katika miongoni mwa wasila ya kukurubisha Mwenyezi Mungu ni kufanya tawassuli kwa zile amali zako, ukatawasali kwa amali zako, ya Rabbi, nakuomba, mafahamu, kwa amali zangu hizi nilizozifanya unifanyie kadhaa kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya Rabbi, nakuomba kwa swala yangu hii, mafahamu, na saumu yangu hii. Basi hiyo wasila hiyo, unafanya tawassul. Alwasila mibabi tawassul, tawassala mibabi wasila. Tumefahamiana vizuri. Kama wale walioingia katika pango, mafahamu, wale watu watatu waliingia kwenye pango kupumzika, mfahamu, ikashuka jiwe likafunga ule mlango wa kutokea, mafahamu. Basi hapo jamaa akasema hatuwezi kufarajika hapa na kutoka katika tatizo hili ila kila mmoja ataje amali zake alizifanya, mafahamu, na kutawasali kwa amali ili tupate kufunguka. Basi kila mmoja akasema yale ambayo kwamba aliyafanya. Ule anasema mimi nilikuwa na wazee wangu wawili, wafahamu, na nilikuwa nikikamia maziwa nikiwapelekea, siendi nyumbani kwangu, kwanza nipite kwa babangu na mamangu, na huku nimechukua maziwa nione ni wamekunywa, ni nirudi zangu nyumbani. Siku hiyo nimetoka huko nimechelewa, nikija nikakuta wazee wangu Lala, nikasimama mlangoni na maziwa yangu kungoja baba na mama, mfahamu, wainuke mpaka alfajiri. Nimesimama na maziwa. Ya Rabbi, basi kwa kitendo hiki nimekifanya na toa hii nimefanya kwa ajili yako na kwa ajili ya kuwanywesha wazee wangu, basi tufariji jiwe limesuka, ikaanza kidogo jiwe kuepuka. Wa pili akasema mimi nalikuwa nimekaa, akanijia binti, na hali wakati huo binti huyu ni fakir, mafahamu, na akaja na haja, mafahamu, ataka haja kwangu, maanake msaidie, kama ni pesa, kama ni nini, msaidie. Nikamwambia, unajua tena mwanadamu zikamshika zile, mafahamu, shahwania zikaja, mafahamu. Akamwambia bwana, siwezi kukupa mpaka mafahamu, tumeshajuana kinaya, mpaka na unipe, mafahamu, nipa nikupe, shekhe, wataka nikupe tu, nipa nikupe, tumenganya vizuri wale ni nikupe tu basi, na nipa nikupe. Basi sema yule kashindwa na hali kohoi na maisha na vitu, kawa hana njia, fahamu. Kalala akajiweka katika hali kwamba basi yule mabwana akapiga goti, mafahamu, kutaka cheza mpira tena wale. Wale mwanamke amwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usivunje pete ila kwa haki yake, maana bikra mimi fuata tu. Basi anaambia pale pale hofu imeniingia, mafahamu, nikababaika. Ile kumwambia ittaqillah, mafahamu, ittaqillah walladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Walladhina taqaw, fahamu sio, idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru walladhina amanu wattaqaw, sio walladhina taqaw, fahamu, walladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytan tadhakkaru, mafahamu. Kwa hivyo kuonyesha kwanza, kama siku zote tuzungumza binadamu siku zote ni dhaifu, kukosa kwake. Hiyo walladhina taqaw, yani wenye kumcha Mungu, wenye kumcha Mungu si mimi na wewe, wenye kumcha Mungu si mimi na wewe, mafahamu. Ni wale wenye kumcha Mungu hupata jazana hilo, shetani kawaingia tishi kidogo, na mtaqullah, sio mimi na wewe, sio mimi na wewe, walitaqau, wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia nao ni binadamu ndio, lakini faidhahum idha yubsiruna, sio huona pale pale wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahama upande ukapiga goti ukamwambia ittaqillah, akaogopa Mwenyezi Mungu kamtia hofu kama hivyo pale pale kamwacha, akampa zaidi ifeni, mafahamu kile alipokitaka kamwongezea tena. Basi ya Rabb, kama hiki kitendo nimekifanya kwa sababu ya kukuomba wewe, basi fafariji anna, tufariji sisi. Ikaanza tena jiwe, waweza kutungia lakini hawezi kutoka, mpaka nje kule, ili haliitoshi. Akaja mwingine watatu wao sasa, na yeye akaambia mimi nalikuwa ya mtu mmoja uniweke amana, kwa ufupi amana yake ni mnyama, mafahamu, ili nimwekee kisha atakuja kumchukua mwenyewe. Mimi ile amana nikaichunga, lakini kwa bahati yule alipotea kwa muda mpaka mimi yule mnyama akakuwa mkubwa, akazaa tena, ikawa na wengine wakazaa, wakazaliana, wakazaliana, wakama kama kizizi, umefahamu. Na alimpa miungu mmoja, mafahamu ijiliwi mafahamu. Sio na huyu bwana kaza kutaka ujira wake, kuja kuchukua kitu chake, mafahamu, kutaka kuchukua amana, ndio amana yake. Ule mpaka ni yote hayo. Ule akashtuka, mimi wakati huyu mbuzi mmoja tu au ng'ombe mmoja, ndio kizizi. Mfano hata karibu 30 40 leo, akaambia wapo watu hapo wamezaliana, sikuchukua hata kitu kimoja. Basi ya Rabbi, Yako wewe Allah, ufahamu. Kwa hivyo tuondoshe ile, ikatoka vile vile. Hii ni atawassul alwasilatu wa taqarrubu ila Allah biamalika, kwa amali yako. Tumefahamiana vizuri. Tawassul ya pili, wasila hiyo utafuta wasila bi asmaillah, kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatawassal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi asmaihi alhusna, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ukatawassal kwa majina yako ya Rabbi. Tumefahamiana eh? Haya yote ni tawassul ila Allah, umefahamu? Wasila, kutafuta njia ya kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafahamu? Hii ya pili. Ya tatu ndio kwenye matatizo. Wafahamu? Je, kutawasali kwa mtu yafaa? Hapo shirki, tatizo limekuja hapo. Ya kwanza nini? Tawassul biamalika. Mafahamu? Hii hakuna mkingani. Muttafaqun alayhi. Mafahamu? Muttafaqun alayhi. Sawa sawa ahlu turuqi wa alwahabiyuna, tuko sawa. Mafahamu? Ya pili bi asma'illah, kwa majina ya Allah alwasila. Mafahamu? Unatafuta wasila. Hii muttafaqun alayhi. Tatu, atawassulu bishakhsi, kwa mtu yafaa. Ikhtalafa hapo sasa, mashindano yakaja hapo. Mafahamu? Wadhihi, hapo ndio mashindano yakaja. Wadhihi, jawazu alqawm wa mana'u, jawaza alqawm wa mana'a alqawm. Allahu akbar. Mafahamu? Walijawizisha watu ulamai wengine na wakakataa ulamai wengine. Hapa kuna khilafu baina hadha. Tumefahamiana vizuri tuko sana. Ukatawasali ya Rabbi kwa baraka ya Mtume, kwa jaha ya Mtume utufungulie milango. La, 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 la. Tumefahamiana hakuna. Utafahamu masala kama hayo kwa wengine na sana sana kwa ndugu zetu, mfahamu alwahabiyuna, mfahamu kwamba nyinyi mnaita Ansar Sunna. Tumefahamiana vizuri wazi, lakini kwa ahlu turuki, watu wa tariqa, mafahamu wao jawazu, wali kubali jambo kama hili, kwa sababu kule kutawasali kwa ule mtu, kutawasali kwa mtu, umetawasali kwa kitu alionacho ule mtu, nayo ni amali zake yule mtu. Imerudi pale pale, wewe unatawasali kwa amali, sijui umeelewana mwenye wangu umeelewa. Kwa hiyo kutawasali kwa mtu, kutawasali kwa dhati yake, kwa mikono yake, miguu yake, tumbo lake, kichwa chake, mikono yake, kutawasali wewe kwenye yake, bali unatawasali kile kitu alionacho, mafahamu dhati yake. Mtume Muhammad kutawasali kwa mtume kwamba ni mtume kwa shikili yake, kwa yeye ni binadamu, hakutawasali kwa hiyo. Tunatawasali kwa ile kitu alokinacho, tumeona naye wazi, nayo ni amali alionazo mpaka akapendwa na Mwenyezi Mungu, mpaka akapata utukufu. Sasa sisi hatutawasali kwa ubinadamu alionao, sijui umenielewa vizuri. Sisi tunatawasali kwa vile vitu alionazo. Tumefahamiana vizuri, kwa vile vitu alionazo, ule utukufu alionao, ule ukaribu wake na Mungu, ule mapenzi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule mkubwa sana, kwa ile taa yake ile kubwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akawa ni mpenzi wake, anampenda yule. Kwa hiyo tunatawasali kwa zile zile amali za Mtume.